Bismillahirrahmanirrahim. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi, na mimi nataka nianze leo. Makatibu angalieni dakika mnatukata. Nianze kwa kupongeza na kuunga mkono hotuba ya kambi rasmi ya upinzani. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri, nilipongeze na jeshi letu kwa kazi ngumu wanayoifanya. Na nawapa hongera sana, siwapi pole kutokana na kazi ngumu na ugumu, kwa sababu mwanajeshi hapewi pole. Akifanya kazi ngumu ndo kazi yake, anapewa hongera. Lakini nataka niseme kile ambacho kinatukwaza sisi kama raia. Juzi nadhani ilikuwa Jumatatu, kuna msemaji wa jeshi la polisi, sikupata jina lake, lakini alikuwa ni Luteni Kanali, alikuwa anatoa taarifa juu ya clip inayoendelea katika mitandao ya jamii ikionyesha jinsi wanajeshi walivyofyeka mazao ya mtu ambaye amevamia katika eneo la jeshi. Akatoa maelezo, akatoa vielelezo na akathibitisha kwamba hilo ni eneo la jeshi ambalo limenunuliwa na wale raia wamelipwa. Well, hatuna tatizo katika hilo. Kinachotuumiza sisi, kama eneo ni la kwenu wanajeshi kihalali, maana yake nini? Maana yake na kilichomo ndani ya eneo lile ni cha kwenu. Sasa nyinyi mlikuwa mumuondoe yule, yale mazao muyaache, kwa sababu mazao hayo ni ya kwenu. Kwa kweli sisi wakulima na watu wa mazingira inatuumiza sana tunapoona jeshi linatumia nguvu zake, tunaita utemi, kufyeka mazao ya wakulima. Mheshimiwa Waziri, Amiri Jeshi Mkuu wa awamu ya pili wa nchi hii Mzee Ali Hassan Mwinyi ni mhamasishaji mkubwa wa kilimo cha mapapai. Leo akikuuliza jeshi lako linatumika kufyeka mipapai, utamjibu nini? Tunaliomba jeshi letu, kama eneo ni lenu, tumieni taratibu na sheria kuhakikisha mnadhibiti maeneo yenu, kwa sababu kiusalama ni maeneo yenu, lakini muwe waungwana, kwa sababu mazao hayana kosa lolote. Tumuogope Mwenyezi Mungu. Yale mazao nyewe mngeyatumia, mapapai ni lishe bora kabisa, kwa nini muyafyeke? Ile hamutoi picha nzuri. Tumeambiwa hapa na kambi ya upinzani kwamba jeshi liwe think tank ya taifa hili. Tunataka muwe mfano bora kwa wananchi na vijana wetu. Hilo la kwanza. Hilo labda limewaumiza, sasa nakupeni asali kidogo. Hiyo ilikuwa shubiri kwenu.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.